Gideon Moi amefanya kitu ya busara kuona kwamba kwa sababu Gideon Moi na Chemitei ni kama kijana yake, ingekuwa ni vibaya sana kama wangeendelea kubishana na yeye, na pia kwamba watu wengi wanaamini kwamba kuna stage ukishafika kwa siasa huwezi rudi kwa ile iko chini pale, unaachia wale vijana, unasonga ukijaribu uko mbele, haswa kama umefika level ya age na experience ya Gideon Moi. So nadhani kwamba amefanya jambo la busara. Najua kwamba supporters wengine wanaweza kuwa wamekasirika, wasifurahie, lakini nadhani ni jambo ya busara pia. Kwa sababu walionana na Mheshimiwa Rais jana, ninajua kwamba ni jambo la busara pia kuonyesha umoja wa taifa, saa zingine kukaribiana katika umoja wa taifa. Unajua kwamba Mheshimiwa Raila Odinga tayari alifungua ile broad-based government, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatuma mawaziri ambao wako na sisi. So unajua kwamba hata Mheshimiwa Gideon Moi anakaribishwa tukuwe pamoja katika ile broad-based administration. Lakini ya maana zaidi ni kusema kwamba nafasi hii inatupatia also nafasi ya kuangalia huko mbele. Ukiangalia mbele kwa mambo ya siasa ya 2027 utapata ya kwamba sehemu nyingi za Kenya zinakuja pamoja. Wale contrary to the opinion yenye watu walikuwa wanasema we serikali ni one term ama nini, inaonyesha kwamba marafiki wengi wana ama wale ambao hawakusupport hata president last time wengi wanaendelea kukuja ndani, kuashiria kwamba ni kielelezo ya nini itafanyika 2027. Kila moja, na hii ndio itafanyika mwaka kesho, kila mmoja amekuja kugundua rais anaenda tu only one term na only extra one term, na hiyo extra one term afungue jam, viongozi wengine wajaribu pia 2032, kuliko wale ambao wanaona watasema oh, abaki hapa ndio akuwa anang'ang'ana in future and so forth. So utaona so many, sio Gideon Moi peke yake, utaona viongozi wengi by next year wakijoin president kwa serikali yake, yeah? Kwa sababu watakuwa wanajua miaka 5 ni chache, tumpatie Mheshimiwa Rais nafasi yake amalize, na pia amalize, alafu sasa wengine wajaribu huko mbele. Pia ujue kwamba wale walikuwa wanasema rais one term, oh, da, da, walikuwa wanaongea kabla ile program haijamature. Saa hizi the leading message kwa Kenya ni kwamba tunapatia rais two term kumaliza hizi programs ame establish, mambo ya housing, mambo ya roads infrastructure, vile unaona vile mambo ya security, unaona kwamba tunapambana na banditry na nini, secure our country, mambo ya agriculture, unaona there is a lot of good progress kwa mambo ya agriculture, mambo ya health. Sasa health is, we are closer than ever kukaribia universal healthcare. By the time President William Ruto atakuwa anamaliza in 2032, the ground itakuwa imekuwa set ya Kenya kusonga kwenda a first world country.